Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita
Mama, unapokuwa unaona Harmonize anatoa siri za Diamond Platnumz unapata picha gani?
Kwa nini akusema mwanzo? Angeongea mwanzo kabisa tungekubali, lakini kwa sasa hivi hayo mambo ni ya kuchafuana tu. Vijana wengi wao wanapenda kuchafuana, wanapoona mtu kamshinda kitu, kamzidi, hakosi kuongea mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi naona watu wayapuuze.
Diamond ni mtu mwenye wivu kweli kama inavyosemekana kwamba Diamond akiona mwenzake anafanikiwa Diamond anachukia kweli?
Yaani ni uongo mkubwa, yaani ni uongo hatari. Yaani yule hana wivu, angekuwa na wivu asingekuwa anatoa mapesa yake yote kusaidia mara yatima, sijui kusaidia ambao hawajiwezi, kuwasaidia misikitini, wapi watu tunavyo. Yaani sisi ni wamama ambao umri umeenda, lakini hatufuatilii sana, lakini tunavyoviona sisi tunaona kwamba kijana hana wivu, anapenda kwanza maendeleo ya wenzake ya vijana wa vijana ambao wanachipukia na anasaidia wenye shida.
Diamond amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, lakini ukiangalia Diamond anasemwa vibaya sana. Kwa nini Diamond anasemwa vibaya sana mitandaoni, mtaani, watu wanamsema vibaya Diamond Platnumz? Diamond kwa nini anasema vibaya?
Wanaomsema vibaya labda ni vijana. Mimi sijasikia wamama kama anamsema vibaya. Alafu hao mambo anasemaga hivi, mtu wenye matunda ndio unapopolewa mawe. Kwa hiyo bwana yeye anafanya vizuri, na mtu anayefanyaga vizuri sana hawakosi kumsema. Na watu wengi hawapendi maendeleo ya mtu, hilo wewe lielewe. Mimi kwa kweli sijamwona kwamba huyo kijana ana mambo wanayomsema. Mimi naona yuko vizuri tu. Na uzuri wake anapenda kuendeleza hata Watanzania na anatutangaza vizuri sana.
Wengine wanasema kwamba Diamond Freemason, sijui Diamond ana mapete, sijui amefanyaje. Mambo ni mengi sana ambayo wanamsema vibaya Diamond Platnumz. Inakuwaje hii?
Hayo mambo anayomsema hayo hawajathibitisha, maana ukiwa wewe unamwona Freemason unajua na wewe labda ni Freemason au nini. Hayo ni mambo tu bwana wanaoyazusha. Mimi sijui mambo ya Freemason, siuelewi na Freemason sijui. Lakini mtu akijitia jitihada, jitihada ya mtu ndio inayofanya nini, ndio inayomnyanyua. Kwa hiyo habari za Freemason yani hao ni vitu vya kishamba kabisa. Juhudi zake ndio zinazomweka katika nafasi aliyonayo. Kwa hiyo wewe fanya ufanyavyo, fanya jitihada, piga kazi, maendeleo utayaona. Na wewe piga kazi ufike alipo. Au kama anaona Freemason unafaa, naye afanye ili naye apate. Kwa nini asiende na yeye kwenye Freemason?
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.